Kimeanza wiki ya nne ya ubunifu na kongamano la sekta ya viwanda katika bewa lake kuu Ruaraka, kikilenga kuunganisha elimu na sekta ya viwanda ili kuchochea maendeleo ya uchumi. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu chansela wa chuo hicho Profesa Isaiah Wakindiki alisema maadhimisho hayo yanalenga kukuza ubunifu na kuwezesha vijana kubuni suluhu zitakazochangia maendeleo ya kiuchumi. Aidha, wageni mashuhuri kama Profesa Abdul Razak Shaukat, katibu wa idara ya sayansi, na Lee Cheong kutoka Korea Kusini walihimiza kuhusu ubunifu na ushirikiano wa kimataifa.
Innovation must be human-centered. Technology is not an end in itself, it is a means to enhance human life and address real needs.
The other lesson that we have learned today is the fact that you don't need to speak English to be an innovator. All right? So if you have to speak the Luo language, the Luhya language, the Kiswahili, please do it. I will fund you from the Kenya National Innovation Agency.
뉴턴이 만유인력을 발견했죠.
And so Newton had discovered universal gravitation.
사과가 떨어지는 걸 보면서 왜 떨어질까?
And so as he saw the apple dropping, he thought about it. Why is that apple dropping?
발명은 아무나 할 수 있거든요.
And so anyone can invent.
조금만 사고를 가지고 생각하면 발명할 수 있습니다.
And so if you think a little bit with contemplation, then you can invent.
결국 이게 떨어지는 것은 얘가 무거워서 떨어지는 것이 아니라 지구에서 중력으로 당긴다.
And so this is dropped not because it's heavy, but because there is a gravity pulling it.
아시죠?
Everyone, you know this, right?
예, 사람은 중력을 받고 걷게 돼 있습니다.
And so people, they are able to walk with gravity.
Na wahudumu wa bodaboda 70.